Sana vya burudani, wasanii. Kibajaji kitakuwa kinachukua kila kitu ambacho kinafaa kwenda kwa watu wengine, yaani kitakuwa kinawalisha watu vile vitu adimu na adhimu kuonekana ama kusikika kwenye masikio yao.
Oh yeah.
Yeah.
Haya bana, naomba nimsalimie Shabani Kaoneka, Big Bro, mambo vipi?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa, niko salama.
Yeah.
Pia niseme tu kwamba nashukuru East Africa kwa kunikumbuka, maana mlikuwa mmenitupa sana.
Nimeona clip yako moja ikitembea mitandaoni, alafu pale mwisho pakavishwa kale kamlio ketu ka huzuni kidogo. Bwana bwana la la. Kwamba Mudi kaonewa.
Kwanza amekiona.
Umeshaona hiyo clip mitandaoni ikikuzungumza wewe?
Nimeona, lakini unajua nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi sikuongea labda kwa kumponda Mandonga.
Yeah.
Mimi nimeongea kitu ambacho kipo moyoni mwangu, kipo ambacho kipo katika halisia ya maisha yangu. Kwa sababu sote tunatafuta mkate ujue.
Ah, nakubali.
Sawa. Hata kama inafikia hatua kwamba wewe unafanya vizuri upate mkate, anayefanya vibaya apate mkate.
Nakubali.
Umeona inakuwa jua inauma.
Najua inasumbua. Inasumbua. Sisi tumeamua kuwa timu washindi Planet Bongo. Tunaukubali ukweli kwa sababu wewe ndo mshindi halali na umeshashinda zaidi ya mara moja, na ni kijana unaonekana una nguvu kabisa. Imekufundisha nini ama ili tukio limekupa funzo gani Kaoneka kwenye maisha yako ya kila siku, kwamba yule ambaye anaonekana kushindwa ndio ambaye anapanda juu, anakuwa mkubwa, mshindi anabaki pale chini? Inakupa fundisho gani wewe kwenye maisha?
Yaani unajua kitu kilichonifundisha kwamba tujitahidi kuongea. Na washauri hata maboksa zangu na maboksa chipukizi wajitahidi sana kuongea labda kwenye media, lakini pia kuongea mpaka upate nafasi. Umeona? Lakini kama huwezi kupata nafasi huwezi kuongea. Umeona? Kwa hiyo mimi nashauri tu maboksa haswa chipukizi wajitahidi sana kuongea. Akipata muda wa kufanya interview basi alie aongee ili asikike.
Lakini ukweli ulikuwaje wakati wa pambano kabla alijafika? Maana tuliona tambo nyingi za mpinzani wako akienda huku na kule, akibeba vile na hivi. We hatukuwa tukikuona wakati huo. Nini ilikuwa shida? Ulikuwa haukupewa hiyo nafasi, haukutaka iwe hivyo? Kwa sababu wote mlikuwa mna nafasi ya kutambiana, we hatukuona tambo zako.
Ni kweli mimi binadamu unajua. Alafu mtu kupiga magogo mara kubeba magogo.
Nakubali.
Unajua binafsi lazima ni bwana huyu jamaa anapiga magogo namna hii, anabeba magogo namna hii. Alafu anakuja kukutana na mwili ni nyama. Si atauchakaza huu. Mpaka bi mkubwa akaniambia mwanangu sipigane ile pambano.
Aya, da. Babi mkubwa kumbe alishakataa.
Alishakataa.
Da.
Umeona? Lakini kaenda kabembeleza, mwisho akasema basi kwa sababu ni mchezo wako na umependa, wewe nenda kacheze. Mimi nakutakia baraka. Basi nikaingia kwa kujiamini. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanya vizuri, nilifanya kazi kubwa sana. Lakini kuna kitu yule jamaa nilivyoanza naye ilikuwa na hofu kidogo.
Okay.
Lakini raundi ilivyokuwa inaenda imalizika raundi ya kwanza, mpaka naenda kwa masekandi kule nikamwambia bwana huyu jamaa huyu mimi nikitaka kupiga hata raundi ya pili napiga. Sema kwa sababu niisha sema kwamba kwenye game kidogo nimesimama, ngoja niwape laza ndugu zangu
Kwa hiyo ulikuwa na uwezo wa kumaliza mapema zaidi.
mapema sana. Sema akasema ngoja niwape
Kwa nini sasa kulikuwa kuna delay hiyo ya kusubiri subiri mpaka ikafika hizo round ambazo mlipigana?
kudelay kwamba mimi nilitaka kuwafurahisha mashabiki, kwa sababu nilikuwa napigana na mtu baada ya kugundua kwamba mtu uwezo wake mdogo tofauti na Kaoneka, alikuwa mbwembwe nyingi kuliko kazi yake, umeona. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe huyu mimi nikitaka kupiga hata raundi ya pili huyu napiga, sema ngoja nisogeze sogeze watu kidogo enjoy, umeona. Na kweli nimsogeza sogeza raundi ya nne nilipofika nikamwambia bwana sasa Mandonga, hii ndio raundi yako ya mwisho sasa, umeona. Nishakuacha umerelax raundi hizi ya nne, basi hizi ndo hizi mwisho.
Oh yeah. Ila vipi, nyinyi ni marafiki wewe na Mandonga? Yani katika hali ya kawaida mnakutana, mnawasiliana?
Mchezo sio uadui.
Anajua sio uadui, ni kitu cha urafiki. Yani katika maisha yenu ya kila siku ya kawaida mnawasiliana na Mandonga, nyinyi ni washikaji?
Tunaongea, hata meneja yake Mandonga alishakunipigia simu, bwana nataka tukae siku moja tuongee, tukae tufurahi, tule tufurahi.
Baada ya pambano, baada ya pambano.
Kwa sababu ule si mchezo. Umeona, ule ni mchezo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni hivyo yani.
Kitu gani ambacho umejifunza kwenye pambano hili hapa na promo yote, siku ya pambano lenyewe na baada ya pambano mambo ambavyo yanaendelea, ni kitu gani ambacho umejifunza?
Kitu kilichonifunza kwanza kujiamini. Kujiamini. Unajua kujiamini ndio kila kitu, hata kwenye maisha kujiamini. Kwa hiyo mimi nilijiamini na nikafanya vizuri, sikujali mtu anabeba magogo, sikujali mtu anapiga ngumi miti, lakini mwisho wa siku nikafanya vizuri.
Oh yeah.
Unaona?
Haya. Sawa bana, karibu sana Kaoneka. Najua kibajaji chetu kimekuleta hapa. Kaka bajaji yuko hapa, Kenzie yuko pale. Leo ni siku ya vijana duniani. Sisi ni vijana tunafurahia.